Hamjambo wanafunzi, natumai mko wazima. Karibuni katika shughuli zetu za Kiswahili gredi ya 4. Leo hii tutajifunza ushairi. Leo tutajifunza ama somo letu la leo linahusu ushairi, na shairi letu la leo tutazungumzia bendera yetu. Je, bendera ni nini? Katika maisha yako umewahi kuona bendera ama unaifahamu bendera kama nini? Basi tutaanza kwa kufafanua maana ya bendera. Bendera ni kitambaa chenye rangi na alama maalum zinazotambulisha taifa. Bendera ni kitambaa chenye rangi na alama maalum zinazotambulisha taifa ama nchi. Bendera ni kitambaa chenye rangi na alama maalum zinazotambulisha taifa. Basi leo hii tutazungumzia kuhusu bendera yetu ya Kenya, bendera ya taifa la Kenya. Bendera ya taifa la Kenya hujenga umoja na wananchi. Bendera ya taifa la Kenya hujenga, bendera hiyo hujenga umoja wa wananchi. Hujenga umoja wa wananchi. Natumai umeweza kuiona bendera ile na ukajiuliza bendera ya kazi gani? Basi kumbuka kwamba bendera ya taifa letu la Kenya hujenga umoja wa wananchi. Basi na kabla ya kukariri shairi, tutaweza kuongea kuhusu ama kutoa maana ya rangi za bendera ya Kenya. Maana ya rangi. Maana ya rangi za bendera. Je, bendera yetu ya Kenya ina rangi ngapi? Swali la kwanza, bendera yetu ya Kenya ina rangi ambazo ni 4. Rangi hizi ni kama zifuatavyo. Kuna rangi ya kwanza ambayo ni nyeusi. Rangi inayofuata huwa nyeupe. Rangi ya tatu ni nyekundu. Na rangi ambayo ni ya mwisho kwenye kitambaa hiki ni kijani. Basi tutaweza kueleza maana ya rangi hizi kwa ufupi tu. Nyeusi ni rangi ambayo inaashiria raia wa nchi ya Kenya. Inaashiria watu ambao ni raia wa nchi ya Kenya. Kisha kunayo rangi nyeupe. Rangi hii ina ishara ya amani.
Rangi hii husimamia amani ama ni ishara ya amani. Kisha tuna rangi ambayo ni nyekundu. Rangi nyekundu ni ishara ya damu, damu ambayo wale wazalendo waliweza kumwaga wakati walikuwa wanapigania uhuru. Kisha tuna rangi ya mwisho ambayo ni kijani. Rangi ya kijani huonyesha mazao. Katika lugha ya Kimombo tunasema vegetation, kwani mazao ambayo ni ya rangi ya kijani. Je, bendera hii huweza ukaipata wapi? Maanake tumeweza kuzungumzia ni kitambaa, tukaeleza rangi zenyewe, ni wapi waweza kupata bendera yetu ya Kenya. Basi bendera hii waweza ipata mahali kama pale mashuleni, kwenye shule, kwenye majengo ya serikali kama vile kituo cha polisi. Waweza vile vile kupata bendera yetu ya Kenya kwenye viwanda vya ndege, katika lugha ya Kimombo tunasema airport. Ukitembea pale unaipata bendera. Kumbuka kwamba ni vyema kuonyesha bendera yetu ya Kenya heshima. Je, utaonyesha heshima vipi? Wakati ambapo bendera inapandishwa ama inashushwa, ni vyema uonyeshe heshima kwa kusimama. Haustahili kutembea ama kufanya kitu chochote wakati ambapo umepita mahali ama uko shuleni ama umepita kwenye kituo cha polisi na ukapata kuwa bendera ilikuwa inapandishwa ama inashukishwa, basi ni vyema uweze kusimama, na usipo basi yule polisi ambaye atakuwa pale huenda akakutia ndani. Kwa hivyo wakati ambao unasimama utakuwa unaonyesha heshima yako kwenye bendera yetu ya Kenya. Basi baada ya hapa tutalisoma ama tutalikariri shairi ambalo linazungumza kuhusu bendera yetu. Shairi hili utaweza kulitizama pale, nami pia nitaweza kulisoma. Na baada ya kulisoma tutaweza kuchambua maneno kadhaa ama misamiati kadhaa ambayo imetumika kwenye ushairi. Basi tutaweza kulikariri shairi hili ambalo linahusu bendera yetu. Bendera yetu nzuri inayo rangi nyeusi. Bendera yetu nzuri inayo rangi nyeupe. Bendera yetu nzuri inayo rangi nyekundu. Bendera yetu nzuri inayo rangi ya kijani. Ubeti wa pili. Rangi nyeupe amani, kabainisha hakika. Rangi nyekundu ya damu, kabainisha hakika. Rangi kijani mazao, kabainisha hakika. Ubeti wa tatu. Ni ishara ya taifa, yapendeza yavutia. Ni ishara ya uhuru, ni ishara ya umoja. Ni ishara ya upendo, ni ishara ya amani. Ni ishara yetu haki, wa Kenya kufurahia. Bendera umoja wetu, sote kutuunganisha. Bendera ni nguvu yetu, taifa kuisimamisha. Bendera uhuru wetu, hadhi yetu kupandisha. Sisi sote tuilinde bendera yetu taifa. Siku hiyo ifikapo, sote kujishughulisha. Siku hiyo ifikapo, bendera kuipandisha. Siku hiyo ikwishapo, bendera kuishukisha. Sisi sote tulinde bendera yetu taifa. Basi shairi hili linahusu bendera yetu ya Kenya. Na baada ya hapa tutaweza kutambua ni maneno ambayo yametumika, maana ya maneno ambayo yametumika katika ushairi huu. Neno la kwanza ambalo ningependa tuzungumzie haswa ni umoja. Umoja ni neno ambalo limetumika kwenye ushairi wa bendera yetu. Je, umoja maana yake ni nini? Umoja ni hali ya kushirikiana katika jambo. Kushirikiana Katika jambo. Kisha neno la pili, upendo. Upendo ni neno ambalo limeweza kutumika kwenye ushairi kuhusu bendera yetu. Upendo ni kitendo cha kuonyesha hisia, ni kitendo cha kuonyesha hisia tofauti za ndani, tofauti za ndani kwa mtu mwingine. Kisha neno la tatu ambalo tutaweza kuzungumzia ni kuhusu amani. Amani ni neno ambalo limetumika kwenye ushairi. Je, neno hili linamaanisha nini? Ni hali ya raha na salama bila ugomvi. Ni hali ya raha na salama bila ugomvi. Pasipo na kugombana, pasipo na malumbano yoyote, basi pale tutaweza kuwa na amani. Basi kinyume cha amani yaweza kuwa fujo ama vita. Kwa hivyo amani ni mahali ambapo ile hali hakuna vita na hakuna fujo yoyote. Maneno haya yameweza kutumika kwenye ushairi wa bendera yetu, kwani kumaanisha kwamba taifa letu la Kenya ni taifa ambalo linahimiza umoja, vilevile linahimiza upendo na amani. Basi kufikia pale tutaweza kupata zoezi la leo, na zoezi la leo tutapata maswali kutokana na ushairi. Basi ni vyema uweze kulisoma ama kulikariri lile shairi tena kwa mara nyingine ili uweze kujibu maswali yafuatayo. Zoezi la leo utaweza kujibu maswali ambayo yametokana na ushairi wa bendera yetu. Swali la kwanza, bendera ya taifa letu ina rangi ngapi? Swali la pili, rangi nyeupe inamaanisha nini? Swali la tatu, rangi inayowakilisha zao ni gani? Swali la nne, rangi nyeusi inasimamia nini? Kisha swali ambalo ni la mwisho, umewahi kuona bendera ya taifa wapi? Umewahi kuona bendera ya taifa wapi?
Basi kufikia pale tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo ambalo tumejifunza ushairi, ambalo tumeweza kulisoma na ama kukariri shairi kuhusu bendera yetu ya Kenya. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.